Klabu ya Simba Sports Club leo imemtambulisha rasmi mshambuliaji mwenye asili ya Kiganda Steven Mukwala kuwa mchezaji wao rasmi, na ni mmoja wa washambuliaji ambao walikuwa pia na msimu mzuri sana kwenye ligi ya Ghana akiwa na timu ya Asante Kotoko. Lakini ukiachana kucheza Asante Kotoko, Steve Mukwala amepita kwenye vilabu tofauti tofauti pale Uganda. Amewahi kucheza URA, lakini pia amewahi kucheza Vipers Football Club. Hivyo ni vilabu viwili ambavyo amewahi kuvichezea pale kwa Uganda, lakini pia aliwahi kucheza kwenye klabu ya Maroons Football Club. Ukitazama performance yake kwenye ligi ya Ghana, amefanikiwa kuiongoza Asante Kotoko kwenye mechi 28 ambazo kimsingi alifunga magoli 14 na kutoa assist 2. Na Simba wameweza kuvutiwa naye kwa sababu ya hiyo performance ambayo alikuwa ameonyesha kwenye msimu husika, msimu wa 23-24. Lakini ukiangalia overall performance toka ameenda Asante Kotoko kwenye mechi 65 amefunga magoli 25. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa mechi za kiujumla ambazo amecheza na idadi ya magoli ambayo amefunga kama mshambuliaji, hajafika hata 50% ya performance kwenye upande wa goal contribution kwa upande wa Asante Kotoko. Lakini kama ambavyo nimesema, ukiangalia kwenye msimu huu ndo alikuwa na kiwango bora, walau aliweza kutoa mchango wa magoli kwa 50% kwa sababu kwenye mechi 28 alifanikiwa kufunga magoli 16. Na nafasi ambayo anayocheza kama ambavyo nimesema, huyu ni mshambuliaji, ni pure number 9. Na ukiangalia kwenye system ya uchezaji ya Simba jinsi ambavyo wanacheza, Simba wanapenda kucheza kwa kutumia mara nyingi mfumo wa 4-2-3-1. Sijajua kocha atakayekuja atakuwa ana apply mfumo gani, lakini Mgunda alikuwa anatumia huo mfumo, Benchika pia alikuwa anatumia huo mfumo wa 4-2-3-1. Sasa kwenye huo mfumo Steven Mukwala mara nyingi anasimama kwenye eneo la mwisho kama mshambuliaji kiongozi. Itategemea, hata kama Simba atakuwa anacheza mfumo wa 4-3-3, bado yeye kwenye line ya washambuliaji watatu pale katikati ndo atakuwa anaongoza mashambulizi. Hata kama Simba itakuwa inacheza mfumo wa 4-4-2, maana yake kwenye wale washambuliaji wawili, mshambuliaji kiongozi ambaye mara nyingi atakuwa anaenda kulia, kushoto na katikati kwenye sanduku la mpinzani atakuwa ni Steve Mukwala. Na ukitazama kwa upande wa Simba pia wana washambuliaji ambao wapo, kuna mtu kama Pa Omar Jobe, lakini kuna mtu kama Fred Michael ambao hawa kimsingi ukiwaangalia, Fred Michael so far hakuwa na msimu mbaya sana kwa sababu ukiangalia idadi ya magoli aliyofunga na mechi alizocheza, na kwa sababu ni msimu wake wa kwanza, unaweza ukaelewa kwamba ni lazima angeanza kwa kustruggle, lakini mwishoni alimaliza vizuri. Kwa upande wa Pa Omar Jobe hakucheza vizuri, hakuwa na msimu mzuri kwa sababu kazi namba moja ya mshambuliaji yoyote duniani kwanza ni kufunga, and then hizo kazi nyingine ndo zinafuata. Kitu ambacho Pa Omar Jobe ameshindwa kufanya hata kwa wastani wa 10% tu kwenye mechi ambazo amecheza, kitu ambacho kinamtengenezea mazingira makubwa kuweza kuondoka kwenye klabu ya Simba, kwa sababu duru pia zinaonyesha hivyo. Ila kwa Fredi binafsi naona kwa performance aliyokuwa nayo, ukimuongeza na Steve Mukwala, kama watakuwa na consistency kwenye mechi nyingi za Simba, maana yake wanaweza wakatengeneza mazingira mazuri ya kuifanya Simba iweze kuwa kwenye nafasi nzuri, kwa sababu bila shaka pia kama Joshua Mutale ana perform pia kwenye msimu huu, maana yake Simba atakuwa na nafasi nyingi wanazitengeneza kutokea kwenye bawa la kulia na bawa la kushoto, ambapo mara nyingi pia Joshua Mutale anapenda kuoperate kwenye hayo maeneo, hiyo kwenye eneo la namba 7, iwe kwenye eneo la namba 10, 11. Kwa hiyo kumsajili tunaweza kusema ni jambo la kwanza, lakini Kuona nini ambacho Steve Mukwala atakifanya kwenye klabu ya Simba ni jambo jingine, kwa sababu mara nyingi pia wachezaji huwa wanakutana na changamoto mbalimbali. Kuna wachezaji ambao huwa wana click haraka haraka kwenye timu na mwisho siku wanafanikiwa kuonyesha uwezo wao.
Okay, kuna Joshua Omari.
Kuna wachezaji ambao huwa wanachelewa kukliki kwenye timu na vitu kama
Okay, Omari, kuna Joshua na kuna Steve. Lakini pia kuna Freddy, Funga Funga na Jobe. Ukitazama muundo structure ya Simba Sport Club kwa msimu 2024 2025, unaona mabadiliko makubwa ambayo wanaenda kuitendea haki Simba.
No, Simba ndo wameanza kutengeneza project. Kwa hiyo kama wameanza kutengeneza project, hauwezi kuanza kutarajia matokeo ya haraka haraka kwa upande wa Joshua Mutale, kwa upande wa Steven Mukwala. Tunaweza tukawapa labda hii season moja ya kuzoea mazingira, kuzoea mfumo, kuwepo pia kwenye hiyo project. So mpaka sasa hivi Simba mwalimu hajafika, na ili timu iweze kiufundi na kimbinu kuwa kwenye mazingira mazuri inahitaji kupata wiki 4 mpaka wiki 6 za pre-season ili mwalimu aweze kudili na aspect ya technical, aweze kudili na aspect ya tactical, aweze kudili na eneo la physiology, aweze kudili na eneo la psychology, aweze kupata mechi za kirafiki. Hivi vitu vyote vinahitaji muda. Kwa hiyo kwenye msimu huu wa kwanza hawa wachezaji, mimi nafikiri mashabiki wa Simba na wanachama wao hawapaswi kuwapa mzigo mkubwa, kwa sababu ndo msimu ambao mara nyingi wa kwanza mchezaji anaanza kuzoea mazingira taratibu, style of play, system of play, mchezaji anaanza kuzoea utamaduni wa klabu, kwa sababu Simba wana falsafa yao ambao tunaifahamu ni is a possession based football. Sasa Mukwala ametoka kwenye timu labda ambayo icheze possession football. Mutale ametoka pale Dynamo ambao sidhani kama na wenyewe ni is a possession based football. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo itahitaji wapewe muda kuvizoea. Kwa hiyo ni lazima tu kwenye project hii Simba watoe grace period, muda ambao tunaweza tukasema hawa wachezaji wanaweza wakawa wanasubiriwa ili waanze wapate kuzoeana na mwisho siku waweze kuperform na kuifanya Simba iweze kuwa successful.
Hivi karibuni wamemtambulisha Joshua, nadhani umetazama kiwango cha Joshua, na moja kati ya mjadala uliokuwepo mzito kwenye mitandao ya kijamii umeshuhudia kuhusiana na Joshua kufananishwa na Chama. Unamuona Joshua akifananishwa na Chama kuleta angalau uamko kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Joshua na Chama ni tofauti. Kwanza iba zao ni tofauti za kiuchezaji. Joshua ni mchezaji ambaye ana sifa zifuatazo. Kwanza, anapenda kucheza kwenye mapana ya uwanja, kwenye bao la namba 7 na bao la namba 11 pembeni, kwa sababu ana vitu vifuatavyo. Moja, Joshua ni mchezaji ambaye ana kasi, lakini Joshua ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu, ana kitu tunakiita agility. Lakini Joshua ni mchezaji ambaye kwenye matukio ya 1v1 anaweza kushinda au matukio vizuri akiwa pembeni mwa uwanja, matukio 1v2, kwenye 1v3 hizo situation anaweza kuzishinda. Nakumbusha mchezo wa Simba na Power Dynamo, jinsi ambavyo Shomari Kapombe alikuwa anapata tabu ya kuweza kumuin Joshua Mutale, ni kwa sababu ya namna ambavyo ana skill set yake mguuni, jinsi ambavyo anaweza kukokota mpira na kubreak line za timu pinzani. Kwa hiyo Joshua ana sifa tofauti na Chama. Chama sio mchezaji ambaye ana pace, sio mchezaji ambaye unaweza ukamtegemea kwenye muda ambapo timu inahitaji matendo ya haraka haraka, zile quick actions. Chama ni mchezaji ambaye anapenda kupata space, kupata uhuru wa kutosha, kupasia mpira, ni kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao wana ubongo mkubwa sana linapokuja swala la ile football brain na kuituliza timu, kucheza kwa utulivu wa hali ya juu. Chama ana sifa hiyo, na mara nyingi Chama huwa ana operate kwenye eneo la namba 10. Yes, Joshua Mutale anaweza kucheza kwenye hilo eneo, lakini Chama na Joshua Mutale, Chama ni pure kabisa namba 10 kwa sababu ya uwezo wake wa kupasia mpira kwenye hilo eneo, utulivu, lakini namna ambavyo ubongo wake una uwezo mkubwa wa kutafsiri nini ambacho kinatakiwa kifate, yani ile next move, kwamba mshambuliaji kakimbia kwenye nafasi anaweza kuweka hiyo pasi, Chama anaweza kufunga. Chama na vitu vingi, lakini Chama anapokuwa uwanjani ni fear factor.
Lakini Chama ameprove kwenye mechi 179 ambazo amecheza Simba katika ligi pamoja na CAF, ana wastani wa magoli yasiyopungua 100 kwa maana ya assist pamoja na magoli aliyofunga. Kwa hiyo mpaka hapo Chama tayari alishaprove kwenye kikosi cha Simba, na sifikiri kama wanafanana sana kiuchezaji na Joshua Mutale, lakini hata profaili zao ni tofauti kabisa.
Umesema Steve takriban zaidi ya mechi 60 amescore magoli 20 na ni asilimia hajavuka asilimia 50. Unaiona forward au ushambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kupata tabu tena katika msimu wa 2024 2025?
Inategemea, yani kuna mshambuliaji kwa mfano ukimwangalia Pa Omar Jobe huko alikotoka ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na wastani wa zaidi ya 60% mpaka 70% ya goal contribution kwenye mechi ambazo wamecheza, lakini amekuja Simba ameshindwa kuperform. Unaelewa logic ni kwamba mshambuliaji anapokuwa kwenye timu, mshambuliaji anaweza akafunga timu A magoli mengi, akaenda timu B akafunga magoli mengi. Anaweza timu A asifunge magoli mengi, timu B akaenda akafunga magoli mengi. Kuna some factors ambazo huwa zinamfanya mchezaji aweze kufanya vizuri kwenye timu moja na asiweze kufanya vizuri. Kwa sababu ukiangalia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi ilikuwepo Yanga, Azam pamoja na Simba. Sijui unaelewa? Kwa hiyo kama anakwenda kwenye timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi, kwa sababu Simba ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwenye upande wa kulia na upande wa kushoto, ambapo mara nyingi ana operate Mohamed Hussein pamoja na Kapombe, kwa sababu Simba wakiwa na mpira kwenye kipindi cha in possession, hawa watu huwa wanasogea juu kwa sababu ya kuongeza idadi, lakini kuongeza wastani wa kutengeneza nafasi kwenye hao mapana ya uwanja. Lakini Simba wana uwezo wa kutengeneza nafasi kutokea katikati mwa uwanja, sehemu ambayo mara nyingi alikuwa Ngoma, kama unakumbuka, Saido na Chama mwenyewe. Na nafikiri kuna wachezaji ambao pia Simba watawasajili kwa ajili ya kucheza kwenye hayo maeneo, na naona watakuwa na wastani mzuri wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ambacho na uhakika nacho kwamba Steven Mukwala amekuja kwenye timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi, labda huenda kuliko Asante Kotoko. Na kwake kikubwa kitakachobaki namna gani ambavyo anaweza akawa na uwezo wa kumanage vizuri hizo nafasi ambazo atakuwa anazipata mbele ya eneo la ushambuliaji ambalo yeye ndo atakuwa kiongozi.
Okay, Omar, tumalizie na maswali mawili kuhusiana na usajili wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama mchambuzi unauchukuliaje, lakini unamfananisha Steve na mchezaji gani hapa Tanzania katika ligi kuu ya NBC?
Steve bado sioni mchezaji anayefanana naye kwa sababu strikers wana utofauti, lakini kwa namna ambavyo nimemwangalia sio aina ya washambuliaji wale ambao wanapenda sana kukaa kwenye box. Ni aina ya washambuliaji ambao atakimbia kulia, atakimbia kushoto, atakimbia katikati kwa sababu ya kutafuta spaces za kuweza kufunga, spaces za kuweza kupasia mpira, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi 28 alizocheza na assist 2. Maana yake kuna wakati mwingine yeye kama mshambuliaji anatakiwa assist au pre assist. Kwa hiyo sijaona mshambuliaji ambaye anafanana naye, lakini labda kwa sababu yuko Tanzania tutapata muda wa kutosha kumtazama zaidi, ndo tunaweza tukajua labda ni mshambuliaji gani ambaye walau kidogo anafanana kwa sifa za kiuchezaji na Steven Mukwala.
Wengi wanasema kama Mayele.
Bado ni ngumu kusema hivyo.
Okay, usajili wa Simba unauchukuliaje?
Simba kwa hizi sajili mbili ambazo wamezifanya mpaka sasa na nyingine ambazo tunazo tunazijua tuwezi kusema hapa, kwa Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala, hawa ni wachezaji ambao sio kwamba Simba walikurupuka. Kwa mfano kwa Joshua Mutale unaweza ukaelewa kwamba Simba walitumia muda wa kutosha kuweza kumstadi, kwa sababu kwanza kwenye mechi takriban tatu ambazo Simba alikutana na Power Dynamo, Joshua Mutale alikuwa na masterclass performance. Lakini baada ya hizo mechi ilikuwa inaonekana pia Simba alikuwa anaendelea kumfuatilia kule Zambia namna gani ambavyo anacheza, ingawa namba zake sio nzuri sana in terms of scoring na ule mchango wake wa kutengeneza nafasi kwa watu wengine. Kwa hiyo Simba walimfuatilia, na binafsi tu ukiangalia kipaji cha Joshua Mutale unasema yes, huyu ni mchezaji ambaye anawe daraja lake ni kucheza Simba.
Swala la kuperform au kutokuperform, we all know wachezaji huwa hizo changamoto wanazipitia. Kwa Mukwala, jinsi ambavyo amecheza kwenye ligi ya Ghana, kwa sababu amekuwa ni mshambuliaji namba 2. Yaani kwenye orodha wa wachezaji ambao walifunga magoli mengi msimu huu yeye ameshika nafasi ya pili. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba hakubahatisha. Sasa inatakiwa na kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba anaweza kuprove, lakini sina shaka na kipaji chake, sina shaka na uwezo wake, kwa sababu iliwahi kutokea pia hata kwa, nakumbuka Hafiz Konkoni alifanya vizuri kwenye ligi ya Ghana, akaja Tanzania akashindwa kuperform, Young Africans wakaachana naye. Gwede tumemwona alikuja Yanga akacheza mechi chache, hajacheza mechi nyingi sana, lakini kwenye mechi alizocheza kuna kitu umeona yeye kama mshambuliaji binafsi amekionyesha. Kwa hiyo kwenye soko la usajili mara nyingi hakuna jibu la moja kwa moja kwamba, kwa sababu hata Chama umemwona ameenda Yanga, anaweza akaperform kuliko alivyokuwa Simba, na anaweza pia asiperform kadiri ambavyo alikuwa na kile alichokuwa anakifanya Simba. Kwa hiyo kwenye usajili kuna mambo mengi sana, ni kama unacheza kamari tu, ukifanikiwa kukliki usajili unasema yes, usipofanikiwa basi tunasema umefeli, na changamoto zinakuwa nyingi kwenye timu.